Hi, ni ajeni. Now, this is Benson Numa na hii ni Chai Mtaani Show. Remember, tuliwaambia that every week on Fridays tutakuwa tukikuja mtaani yako, we come to understand what exactly do you do, ni story gani zinaendeleanga around chai, na hapo kwa hiyo kibandaski ama hoteli ama ofisi, what is the contribution of tea to what you're doing. Now, leo tuko hapa High Point Juja and I want us tukae pale hivyo, tuingie to one of these places yenye inauzangwa chai, tuongee na wenyewe, tuongee na customer mmoja wawili, so that we get to understand nini inaendeleanga huku mtaani ikifika ni chai and what's the importance of tea, because I believe huku mtaani watu wanakunywa chai. Sijui kama unakunywanga, but come with me ndo tujue, si ndio? So now today nataka we get to understand the entire picture of tea, especially hii ya watu wenye hukuja kununua maybe wakienda biashara na nini. And hapa hivi kuna jamaa mmoja, I've met him a number of times, so I know he's part of the entire business. As you can see behind me, unaona pale kuna mwenye anauziwa na hapa kuna mwenye anatengeneza makaa. So nataka kwanza aniambie ni aje bro?
Poa sana.
Naona ulikuwa unatengeneza makaa hapa hivi tukianza, naona ndo umemalizia. So hii makaa ndo the same unatumia kupika chai na vitu za watu watatumia kukula, ama ni ya kuuza peke yake?
Hii makaa huwa tunatumia mpaka hiyo ya kupika.
Hata hiyo ya kupika.
Eh.
And ni challenge gani kubwa ikifika sana hiyo kupika na nini, ni challenge gani kubwa makaa huwapatia over the other means, ama ni advantage gani makaa unakuanga nayo?
Okay, makaa yenye advantage yenye makaa tunapatanga nayo, ukipata makaa mzuri inakupea service mzuri. Unaweza tumia mikebe mbili kumalizia kama unga paketi kama 10.
Mikebe mbili.
Eh.
Okay, in a day unatumianga kama mikebe ngapi za makaa?
Okay, in a day unaweza tumia kama mikebe kaa sita hivi.
Kama sita ya makaa, eh?
Eh.
Thank you so.
Ukipata makaa mzuri.
Ukipata makaa mzuri, ikiwa mbaya
Eh. Ikiwa mbaya, hapo ndio inakupeanga hasara
na watu wanakuja kunywa chai kabisa.
kabisa.
So the more unatumia the more watu wanakuja kunywa.
Yeah.
Sawa sawa. So tutaingia hapa ndani so that we get to get a conversation, kuelewa nini inaendeleanga hapa hivi, watu wananuanga chai aje, nini inaendelea, na pia si tupate kukunywa chai, si ndio? Come with us. Sawa, asante sana bro. Sawa. Now tumeshaingia hapa ndani kwa hii hoteli and nataka kwanza tuongee na the guy mwenye anapika hapa chapati because it's very impossible kukunywa chai bila kitu ingine ya kukulania nayo, especially in the morning. Kwa Kikuyu wanasemanga chai si kitu ingine ndo ikunyiwe bila kitu ya kukuliwa, si ndio? Now, ni aje bro?
Ah, fiti sana.
Unaitwa?
Naitwa Gideon.
Unaitwa Gideon. Gideon, how long umekuwa ukipika chapati?
Let's say just a year.
Just a year. Na unaweza ukasema experience iko aje?
Si mbaya vile, although challenges huwa hazikosekani.
Hakukosi challenges.
Yeah.
Alright, amazing. Now, in a day nikuulize Gideon, unapikianga watu chapati kama ngapi in one day?
In one day, nikisema per bag ikiwa minimum just 18 per bag, per bag.
18? 18 per bag. So, na unapika bags ngapi?
Yani bags ni 18 in short.
Oh, zile za 2 kg 2 kg 18. So hizo unapika kama 18 zinakupea chapati kama ngapi hivi?
Hiyo per bag tunatoa chapo 31, 32.
31, 32. So hiyo ni
Around 600.
around 600 chapatis in a day. Hiyo ni the whole day sasa, si ati asubuhi na jioni. The whole day umepika. Kama sahii asubuhi, naona sahii ni asubuhi already, eh? Unaweza ukatuambia umepika kama ngapi? Juu naona unapika zikienda tu zikichukuliwa.
Hiyo ni 240.
Sahii umepika 240. Sahii asubuhi peke yake. That is really amazing. Now, hizi chapati I'm sure that watu wanazitumianga sana kwa breakfast, kukunywa chai, si ndio? Tukuja na hata sisi tunakuja hapa hivi na very few tunakuja pia sisi kukaa chini tupatie chapati moja mzuri na utupatie na tupatiwe chai, si ndio? So asubuhi consumption iko aje ukilinganisha na the whole day? Watu wanakula sana chapati na chai ama wanangojeanga lunch sana?
Chapati na chai sana.
Chapati na chai inaenda sana, eh? Thank you so much. Thank you so much. Nini unaweza ukaambia watu kuhusu chapati ikifika ni kwa chai? What is the importance ya wewe kupata kitu kama chapati badala ya mikate, mandazi in the morning?
Chapati unapata utashiba vizuri vizuri.
Utashiba, eh? Inashika tumbo.
Ukilinganisha na mkate, hapana. Hii maisha simple watu wanadharau.
Alright.
Chomewa mbili, changanya na chai, unakuwa uko fiti.
Very nice, very nice. Now, huyo ni Gideon, ni yeye anapikia wasee chapati hapa hivi wanakula na chai.
I don't know kama tunaweza tukapata mtu mwenye amekula chapati mwenye anaweza akataa kutupea maoni hapa hivi, but let's try. Ni aje bro? Uko fiti?
Kabisa.
Mi naitwa Ben kutoka Chai TV, unaitwa nani?
Willy.
Willy. Willy, unakaa hii mtaa ama ni kupitia tu umepitia?
Nakaimda.
Unakaa hii mtaa. Umeshapiga chapati yako wewe?
Eh.
What is the importance yako ya kutumia chai na chapati in the morning?
Hata sijatumia chai.
Hujatumia chai bado?
Bado.
Kwa nini hujatumia chai?
Sijapata wa kunibuyia. Sasa unibuyie chai.
Haujapata kukubuyia?
Mimi nimekula kastiu.
No. Umeniambia unaitwa Willy.
Eh.
Haya, now tutaita hapa hivi mumpatie chai. Hiyo ni sisi sasa tunashughulikia.
Oh, Vini apewe chai.
Apewe chai ndo asikuwe anajua umuhimu wa chai na akunywi chai.
Eh. Eh. Sawa. Mimi
Si unaona eh? Haya, Willy unaletewa chai.
Ah, shukran.
How important is tea for you?
Very, very important.
Ehe. Kwa siku minimumly.
Inanichangamsha asubuhi.
Ehe.
At least naanza siku vizuri.
Ehe. But senye kumekauka sasa ndo unapatanga.
Sasa leo hata ni so unaona ni saa 4. Hiyo ni lunch na bado ni break.
Oh, so unapiga pamoja. Alafu kisha unajua economy na vijana.
Nimebalance. Bas, mazee.
Amazing, amazing. But sasa utapewa chai, hata ukitaka kuongezewa chapati uongezewe.
Aya, shukrani.
Si ndio?
Utakuwa umenitengenezea siku.
Unataka pia chapati eh?
Hadi kachapo kanaweza come through.
Haya, apewe pia chapati so that aweze kuenjoy, si ndio?
Ah, shukran bro.
Asante sana Willy eh.
Thank you pia.
Haya, enjoy chai yako eh.
Wazi.
Amazing, amazing.
Ah,
Sijui kama tutapata mtu mwingine. Let's see kama the next client atakubali kutuongelesha. Ni aje bro? Tunaweza tukakuongelesha kidogo? Amazing, amazing. Mimi naitwa Ben, wewe unaitwa nani?
Ian Macharia.
Ian Macharia. Unafanya kazi hapa ama umekuja tu kupitia?
Nimekuja tu kutembea.
Kutembea? Alright, unakuanga pande gani?
Mimi
Ehe.
nilikuwa nimetoka huko Thika.
Ehe. Amazing, amazing, amazing. Umeshakunywa chai wewe ama pia wewe tuitishe yako? Ama unataka kikombe ingine?
Nataka kikombe ingine.
Unataka kikombe ingine but ulikuwa ushakunywa. Haya, mtape pia huyu chai kikombe. Unataka chapati? Amazing. Atapewa chai na chapati pia yeye. And maybe unaweza ukatuambia chai inakuwa na umuhimu gani kwako wewe kuanzia nayo siku?
Chai inanisaidia nisiwe na kiu ya maji, yaani nakaa nikiwa nimeshiba.
Okay, umeshiba eh. Kwa siku unakunywanga kaa vikombe ngapi za chai?
Vikombe 3.
Vikombe 3 ya chai. Thank you so much. Sawa sawa eh. Aya, pewa chai yako uenjoy, si ndio? Alright. Thank you so much. No.
cheers.
Huyo ni another client. Cheers bro. Alright. Sasa nataka tuingie hapa ndani tuongee sasa na mwenye sasa anauzia watu chai wote, so that we get to understand nini inaendeleanga around chai, kama yeye amegrow around area yenye iko na chai na nini ameelewa kuhusu chai, si ndio? Cha tuingie hapa. Ama pia wewe mzee unataka kusalimiana?
Ah, we endeleeni, endeleeni tu.
Right. Thank you so much. Now, tuko hapa ndani and tutaongea sasa na mwenye sasa anawauzia wote chai mwenyewe, anawapelekea chai.
Yes.
Cha tupate kumjua. Tuambie wewe ni nani?
Mi naitwa Kinoti. Mi ni muuzaji wa chai na chapati na chakula zote.
Unaziuzianga hapa High Point ama mko na branch zingine?
Hakuna branch ingine, ni hapa. Makastoma wanakuja, wanakula, wanabeba. Hivyo hivyo.
Mna operating masaa gani na gani?
Masaa tunaenda 24 hours.
24 hours.
24 hours.
Usiku na mchana yote mko on.
Usiku na mchana tuko on.
Alright. Sacha kimetuleta hapa hivi, tunataka kuelewa watu venye wanakunywa chai. So first wacha tuanze na swali rahisi eh. Ni masaa gani watu hukujia chai sana?
Asubuhi sana, ile asubuhi sana na ile masaa ya jioni sana.
Okay.
Wanakunywa chai kwa wingi. Katikati hapana, hapana.
Katikati ya kunanga kunywa mingi.
Katikati ni chakula, wanakula chakula, lakini ile masaa ingine jioni na asubuhi sana.
Jioni na asubuhi sana. In a day wacha pia usiku eh.
Ama usiku. Usiku sana.
Saa ngapi hivi usiku?
Kitu saa 4, saa 5, saa 6, asubuhi ile saa 10, namna hiyo.
Hiyo ndo ile time yenye wanakimbiza chai kabisa.
Hiyo ndo wanakimbiza.
Alright, on a normal day asubuhi Watu kama wangapi kuja hapa kunywa chai ama thermos kama ngapi zinaendanga za chai?
Yeah. Kama sita saba.
Sita saba.
Yeah.
So watu wanakunywa chai kabisa.
Watu wanakunywa chai kukunywa chai.
Amazing.
Yeah, amazing.
Na chai hapa hivi inakuanga pesa ngapi?
Chai ni 20 bob tu.
20 bob.
Pesa ya mwananchi.
So kila mtu anaweza aka afford chai hapa hivi.
Kila mtu anaweza afford chai.
Ehe.
Eh.
Amazing. Na wanakulanga na nini sasa asubuhi?
Wanakula na chapati ama mandazi.
Ehe. Oh, mko pia na mandazi mnawaletea.
Kuna hata ile ingine tunaita half cake. Half cake ngumu yani.
Oh, ile ngumu.
Ile soft soft wanatumia pia na hiyo sana sana.
Ehe. Okay.
Eh.
And jioni mnauza kaa vikombe ngapi za chai?
Jioni it's uncountable.
Ehe. Ni uncountable, eh?
Eh.
No, ikifika ni nyinyi kufanya hii biashara ya chai, kupea wananchi chai na kucontribute kwa watu kukunywa chai sana, ni challenges gani nyinyi mna face sana kama wanabiashara?
Eh. Kwa biashara.
Hiyo ya kuuzia watu chai.
Challenge iko, challenge yes kosa kwa biashara.
Ehe.
Kwa sababu kuna wakati mmoja ile target ambayo umetarajia inaweza kataa kufika.
Aha.
Ama tuseme ile kiwango ambayo ulikuwa umetarajia tuseme haijafika hiyo wakati.
Ehe. Okay. Na chai inaharibikanga?
Chai haijaharibika, haijaharibika chai.
Oh, so inaendanga yote.
Chai inaenda yote, lakini
So mna managing aje ndo watu wasipokuja wengi isiharibike? Is it that mnapika as watu wanakuja ama mnapikanga yote once?
tunapika kwa kiwango kiwango.
Oh.
Kwa kiwango. Hatupikangi chai yote pamoja once, inapikwa kwa kiwango.
Once. Ehe.
Tuseme tukipika asubuhi, hiyo itatumika mpaka kitu saa 4 ama saa 5. Ile itapikwa maziwa kama lita 7 ama lita 8.
Ehe. Ehe.
Hiyo itatumika kama mpaka kama saa 6, saa 7.
Okay.
Mwingine anakuja analeta maziwa.
Ehe.
Nikiona kama itaenda, hatutachukua maziwa tena.
Okay.
Unanunua na kiwango ya chai vile unaangalia weather.
Aha. Na majani chai bei yake kwa soko inawasumbua ama iko sawa?
Bei ambaye tunaletewa, mwenye ambaye anatuletea, naona iko sawa.
Ehe. Iko sawa, eh?
Lakini ikipunguzwa kidogo inaweza kuwa sawa zaidi, kwa sababu chai tunauza tu ile ya mwananchi wa chini.
Iende chini kidogo. Eh. Okay. Amazing.
Unaona?
So si tukakuletea majani chai?
Mkiniletea majani chai nitashukuru.
Eh. Utashukuru sana. Thank you so much.
Na mkiniletea kwa bei ambayo inayonifaa na inanifavor nitashukuru.
Eh. Si tunataka tunakuja tunakupea majani.
Nitashukuru.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Haya, asante sana Kinoti.
Haya.
Okay. Now, tumeshamaliza. That is High Point. High Point ni hapa Juja, and there are so many other people. I don't know because chai ni ya kila siku, chai ni every day, and I'm thinking before tumalize hii episode I get to speak to mtu mmoja mwenye anafanya biashara hapa karibu, atuambie kama pia yeye anatumianga chai. Naona kuna jamaa ako hapa hivi ni wa boda, naona kuna mwingine hapa ako na shop. Bro, ni aje? Unaweza ukaniongelesha dakika moja, si mbili, moja tu. Ni aje?
Poa sana.
Mimi naitwa Ben.
Yeah.
Wewe unaitwa?
Mi naitwa Eugene.
Eugene.
Yeah.
Okay, unafanya kazi hapa hivi? Naona umevaa reflector
Mi nafanya kazi hapa around ya boda.
ya boda.
Yeah.
Unaenda mchana ama usiku?
Mchana.
Mchana, eh?
Yeah.
Naona umeshika kikombe ya chai. Umuhimu wa chai asubuhi inakuanga gani kwako?
Muhimu chai tu ni lazima tukunywe asubuhi juu. Bila kunywa chai huwezi ukafanya kazi.
Oh, unasikianga kichwa hii huko?
Kichwa hayuko.
Ni ukweli vile tunasikianga watu wakisema wasipokunywa chai wanaumangwa na kichwa?
Yeah, ni kawaida.
Inakuanga ukweli?
Ni ukweli kabisa.
So inakusaidianga una perform vizuri na day.
Yeah.
Asante sana Eugene. So hiyo yenye umetumia si tutalipa, si ndio? Eh, so Kinoti, hii ya huyu pia utatuambia, eh? Ni si tutasort. Haya, asante sana Eugene. Okay, haya. So wacha tuongee na mtu mmoja wa mwisho hapa ndani ya hoteli before tutoke. Ni aje bro?
Poa.
Mimi naitwa Ben, unaitwa nani?
Mi naitwa Humphrey.
Ehe.
Ama KXJJ pale Instagram.
Humphrey. Pale Instagram unafanyanga nini in your daily life?
Daily life. Mi hupiga biz.
Ehe.
Nafanyanga shughuli 1 2 1 2.
Ehe.
Bado mi ni mwalimu.
Ehe. Wewe si mwanafunzi?
Nilikuwa mwanafunzi but sasa mi ni mwalimu.
Ehe. Shule gani?
IYF.
Okay. Sasa unafunza
Sasa nafunza ICT.
ICT. Very nice, very nice. Naona umeitisha chai na umeitisha chakula, eh? So inakuanga na umuhimu gani kwako kunywa chai in the morning ama during the day?
Unajua sasa chai inakuanga na manufaa. Sema kama asubuhi inachangamsha sasa mwili, mwili inapata energy, inaamsha system sasa.
Okay.
Ndio unaweza kufanya kazi. Juu sasa ukiitisha chakula pekee bila chai, chai najua ni kama stimulant. So inapea mwili yako nguvu.
Amazing. In a day unatumianga kaa vikombe ngapi hivi za chai?
Unaweza kunywa tatu.
Tatu. Hiyo ni asubuhi.
Lunch na jioni.
So we kila saa ukichukua chakula lazima ikam na chai.
Eh.
Very nice, very nice. Manze, shukran sana bro. Tumefurahia sana kuongea na wewe. Sisi sasa tutalipa chai yako, si ndio? Very nice.